بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqhu al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma adhkaru al-khuruj min al-manzil, adhkar zinazofungamana na Muislamu anapotoka nyumbani. Tulitaja jana dhikri mbili. Ya kwanza bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Tukataja ya pili Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhal au yujhal alayya. Na hii ya pili tukasema kuwa leo insha Allah taala tutaisoma maelezo yake. Qala hafidhahu Allah taala: لقد مر معنا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يواظب عليه صلى الله عليه وسلم كلما خرج من منزله. Sema imepita huko nyuma dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa akidumu kuiomba kila anapokuwa katika hali ya kutoka nyumbani kwake. وذلك في الحديث الذي رواه أبو داود وابن ماجه وغيرهما عن أم المؤمنين أم سلمة هند المخزومية رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: ما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيتي قط إلا رفع طرفه إلى السماء فقال: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Na hii hadithi tumetaja katika kikao kilichopita. Qala وكلامها رضي الله عنها في أول هذا الحديث، maneno ya Ummu al-Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha katika mwanzo wa hadithi aliposema ma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min baiti qattu illa rafa'a tarfahu ila as-sama'i faqala. Haya maneno kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi katu kutoka katika nyumba yangu isipokuwa atanyanyua macho yake juu, atizama juu, kisha atasema, akataja hii dua. Katika maneno haya fihi dalalatun dhahira ala muwadhabati an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala qawli hadha ad-du'a fi kulli marratin yakhruju fiha salawatullah salamu alayhi min manzilihi. Hapa kuna dalili ya wazi kuwa hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kuisema kila mara anapotoka nyumbani kwake. Kila anapotoka nyumbani kwake huisema hii dua. وفي هذا دلالة على أهمية مواظبة المسلم على هذا الدعاء في كل مرة يخرج فيها من منزله تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم. في ذلك الخير والبركة والسلامة والغنيمة. Kwa hiyo hapa kuna dalili ya umuhimu wa Muislamu kudumu katika kushikamana na hii dua kila mara anapotoka nyumbani. Bimaana hata ukiingia ndani mara 10 nyumbani ukasahau kwa mfano kitu, Katoka enda zako, usoma hii dua. Kwa kumbuka kuna kitu fulani nimesahau kabla ya kwenda, ukarudi tena, soma hii dua, wala usichoke. Sababu Mtume sallam alikuwa katu hawachi kuomba hii dua kabla ya kutoka nyumbani. Wafanye hilo kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiyo qudwa kwetu sisi, ndio mfano mzuri kwetu sisi alayhi salatu wassalam. Ndani ya kumfuata Mtume sallam na kumwiga kuna khair, kuna baraka kubwa sana. Bali haiwezekani mtu kupata saada na utulivu wa moyo isipokuwa atakapomwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ili mara nyingi watukumbushana kuwa watu wengi waitafuta saada, bali naweza kusema kila mtu atafuta saada. Hata yule anayepanda bridge ajitupa, afikiria ndo atapumzika. Sio fahamu? Haendi kujitupa hivi, aona nikijitupa mimi nikifa, kumbe ndo mwanzo wa matatizo yaanza pale. Yaona nikijitupa mimi nikifa hapa, basi yale matatizo yote nilionayo ya ulimwengu yale yatakuwa kwisha. Kumbe pale ndo yuanza safari ya balaa, kwa sababu ya uovu anaofanya ule, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Pale ndio yuanza. Kuna watu wakwambia wana matatizo mengi. Kiukweli wewe ukiwa una matatizo, usidhani una matatizo pekee yako. Kuna watu wacheka mbele yako wana matatizo, wakikwambia waweza kukimbia. Wallahi waweza kukimbia tena mbio za 100 meters, wacha zile za marathon. Hakuna katika ulimwengu anaishi bila matatizo. Tajiri si maskini, si waziri si raia, si raisi si raia. Hakuna mtu ambaye hana matatizo katika ulimwengu. Nyumba ambayo haina matatizo ni pepo peke yake. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Kule ambako watu hawalali, si kwa kuwa hawalali wana wasiwasi, hawastarehe. Fi shughulin fakihun, hakuna jua wala nini kule. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughul, watu wako kwenye shughuli tu kule. Kila shughuli unayojua wewe watu wako nayo kule, kama ni ya kula, kama ni ya kustarehe, wako kwenye shughuli tu. Peponi hakuna kusema ati sasa nachoka napumzika. Hakuna hii, hakuna kitu kama hicho. Wala hakuna kulala, sababu kulala ni upungufu, kulala ni nusu ya mauti. Hakuna kitu chaitwa kulala, sio mfahamu. Na hakuna siku watu wa peponi watasema kuwa leo starehe ya leo basi tosha, anshachoka. Hakuna kitu kama hicho. Mpaka maji unaoyataka au kinywaji chochote unachokitaka, Allah subhanahu wa ta'ala sema qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Qaddaruha taqdira, bimaana imepimwa kiasi cha kuwa lile tone la mwisho walimiza ndio kiasi chako unachohitaji. Hakutafikia kama hapa kwetu wanwa kwa sababu hii nzidi, wacha niimalize tu basi, kwa sababu basi shabakia itakuwa israfu. Wanwa wavimbiwa. Hakuna kitu kama hicho peponi kabisa kabisa. Sasa kule ndio watu hawana matatizo, lakini hapa Allahu Akbar, kila mmoja ana yake hapa tulipokaa. Kwa usijifanye mimi ndakujiua, unalipi wewe? Ati mwanamke anikataa. Wazimu wewe. Wazimu wewe, matatizo wewe. Wewe una matatizo wewe. Yaani uambiwe nini wewe kusema maneno kipuzi kama haya? Kuna watu wana vituko shekh. Na watoto wa siku hizi ndio wanavyoishi hivyo. Aishi mtu katika ndoto ndoto za ajabu na nini. Wallahi usipoishi kama alivyoishi Mtume sana, utaishi na taabu wewe maisha yako. Maisha yako. Huwezi kupata utulivu wa moyo, kwa sababu hii dunia ina balaa, mitihani na mingi. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika kila jambo namna gani tutakwenda nalo. Kila jambo. Wewe angalia tauhidi tu ukaisoma na qadar ukaifahamu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah.
Kile unachokiona kina manufaa na wewe, basi kipupie, kifanye. Lakini yawezekana ukakipupia ukafanya bidii kisha lile jambo lisiwe unavyotaka wewe. Mtume sana pia akakwambia fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha. Usione ni nguvu zako, so ingefanya hivi ingelikuwa vile, walakin qul qadarullahi wama shaa fa'al au qaddara Allahu wama shaa fa'al. Allah amekadiria jambo liwe hivi, basi kujaliwa. Angalia anayesema hivyo apata utulivu aina gani? Alhamdulillah. Asemi da, mmepoteza pesa zangu zote, nguvu zangu zote, qaddara Allah wa ma shaa fa, alhamdulillah ala kulli hal. Pengine labda ingelikuwa ni shari kwangu, pengine Allah ameniwekea khairi kubwa zaidi. Huko akumbuka wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khairan kathira. Huwezi kujua, Allah waweza kuchukia jambo akajalia khairi ndani yake kubwa sana. Kwa hivyo taasiyan bin nabii sallam, kuwa ni mwenye kumwiga Mtume sallam katika kila jambo lako. Raha ya akhi, utapata utulivu hali ya juu sana. Ama ukiiga watu waeleweki eleweki, wallahi utapata taabu wewe. Msione hawa kwa mfano wachezaji mipira, sijui alipwa pesa ngapi na ngapi, mbona kila siku kwatoka kama interview hivi mtu yuulizwa swali azungumza wazi kwa mimi sina raha katika maisha yangu. Mtu asema mimi sina raha katika maisha yangu, na dhiki ndani ya moyo wangu. Kuna mmoja juzi juzi, sijui kijana gani ambaye ni maarufu huku, maarufu kwa fusaq. Juzi juzi, si kitambo, nakumbuka kuna clip ya tumwa asema nataka kuzungumza na Waislamu, mbona wana utulivu hivi wa moyo, mimi sina raha. Tajiri huyo, dunia yote anayoitaka anayo yeye mfukoni, akitaka hiki anunua, akitaka hiki anunua. Mwisho aomba kama kuna Muislamu aje nizungumze kuhusu Uislamu, labda nitapata utulivu pale. Na kweli utapata utulivu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wasiwadanganyeni wachekacheka mbele zenu, wana dhiki hawa. Na haya ni maneno ya Allah, hayaanguki. Hana utulivu wa moyo isipokuwa ile anayemfuata nani? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam peke yake. Huyu peke yake ukimfuata ndio utapata utulivu wa moyo basi. Wa qawluha radhiyallahu anha, baada ya hapo tuenda hapo sasa. Illa rafa'a tarfahu ila as-samaa. Tarf ni kule kuinua, kama kuinua nyusi hivi juu, angalia juu. Mtume sallam akitoka mwanzo tizama juu. Fihi dalalatun ala uluwi llahi ala khalqihi, na hapa kuna dalili ya kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Wa anna ar-rabb alladhi nad'uuhu wa nas'aluhu wa narjuhu mustawin ala 'arshihi ba'inun min khalqihi, na yule Mola mlezi tunayemwabudu sisi yuko juu ya arshi yake mbali na viumbe vyake. Kama qala ta'ala wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا سبحانه وتعالى. Na aya kama hizi zimerejelea mara nyingi katika Qur'an, thumma istawa ala al-arsh, na katika aya sura Taha ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. Lakini leo ukizungumza hii aqida, kuna baadhi ya watu kutizama na jicho lingine la ajabu sana, kwa sababu mujtama umeenea baina yao itikadi potofu nyingi sana, chafu chafu, mpaka watu wakaliona lile ambalo ni la makosa kuwa ndio sawa, na lile ambalo lina dalili katika Qur'an na Sunna la sawa likaonekana hili ni la makosa. Haswa katika ulimwengu tunaoishi sasa wa mitandao. Leo imekuwa watu duni thamani ndio wamenyanyuliwa juu, wachukuliwa kuwa hawa ndio kuangaliwa, eti ndio mamufti wanaotoa fatawa za ajabu ajabu. Ndio mkasikia fatawa za kuhalalisha nyimbo, Fatawa za kuharamisha vitu ambavyo ni halali, fatawa za kila aina utasikia. Yajuzu kutangamana wanawake na wanaume isipokuwa paka wagusane gusane ndio itakuwa ikhtilaf, lakini wakikaa kaa hivi waangaliana hakuna neno. Fatawa hizi zote hizi mtazisikia na nyinginezo mtazisikia, sababu tuishi katika asri ya ajabu watu, subhanallah, yani yale mema yamegeuka kuwa maovu, maovu yamegeuka kuwa ndio mema. Sasa ukija katika itikadi, balaa nyingine, mtu aweza kuzungumza kitu akili yako akiingilia ni katika akili yako, na dini ya Allah haiwezi kupingana akili yako. Na sikwambii hivi utangulize akili juu ya dini, dini yaiongoza akili yako. Kwa mfano, kila mmoja wetu hapa alipokaa, hili jambo alijua ndani ya nafsi yake. Ukiwa wewe waomba dua hapa, moyo wako uelekea wapi? Hata mikono yako elekeze. Mimi namjua mmoja khurafi kweli kweli, khurafi mjitu wa tarika hii, hao wanaopinga kuwa Allah yuko juu, wengi wao itikadi yao ni ya Jahmia. Basi akipatwa na matatizo, ya Allah angalia juu, ya Allah, mbona angalia juu? Si utizame chini hivi na huku na huku, toa jicho lako vizuri, kama vile mnavyotizama mambo mengine. Haina haja kutaja, usema wafanyia kejeli. Pilau ikiwa tandiko moyonaje hiyo, ona pita tu, toa jito. Halwa ikipitishwa kwenye nini, kwenye maulidi, onaje jicho latoka hivi, atakayepite kama compass point kidole, kisha ivuta hivi. So, si vitu vya ajabu. Mbona hiyo muona? Wewe unapotaka kuomba dua wageuka juu mwenyewe. Hili ni umbile Allah amekuumba nalo, huwezi kulikimbia, ni fitra. Allah amewaumba watu kwa hivyo, jua kuwa Allah yuko juu. Mtoto azaliwa ajua hivyo. Hili halihitaji hata usome. Mafahamu sijui. Na hii nishawapa mimi mifano mara nyingi. Ona au hata nishughulikie nazungumza nini? Nishughulikie Mungu nini? Habibi, wajua anasema nini? Hajui. Lakini nikimuuliza yule Allah yuko wapi? Wajua yuko wapi? Nani anakuambia? Hakuna mtoto yoyote ulimwenguni atasema Allah yuko kila mahali, makhurafi tu. Wala hakuna binadamu yoyote, awe Myahudi, awe Mnasara, awe kafiri, mshirikina, anayejua Allah yupo isipokuwa atasema juu. Khurafi tu ndo atasema sijui. Dhayau rabbahum ya jamaa, hawa wamempoteza Mola wao, hajui yuko wapi. Hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mbele, yuko wapi? Mbona mmechanganyikiwa? Na wengine wakwambia yuko kila mahali, nitakuuliza maswali ujibu, chooni. Lakini wajua, ndio hivyo itikadi chafu. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Nalizungumza katika upande wa akili timamu. Ukija katika upande wa dalili ni nyingi sana katika Qur'an na Sunna. Sheikh Abdul Razzaq asema faraf'u at-tarf ila as-samaa fihi imanun bi'uluwi Allah, kule kunyanyua jicho kuangalia juu ndani yake mna kuamini kuwa Allah yupo juu. Kama anna raf'a al-aidi ila as-samai fihi imanun bi'uluwi Allah azza wa jalla, kama vile sisi kunyanyua mikono yetu kuomba dua wakati tuomba tunyanyua juu, ndani yake kuna kuamini kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Qala hafidh al-Maghribi Abu Umar ibn Abd al-Barr fi kitabihi at-Tamhid wa huwa bisadad dhikrihi al-adillata ala uluwi Allah. Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala akiwa yuko katika hali ya kutaja dalili za kuwa Allah yuko juu, asema wa min al-hujjati aidan, katika hoja pia ya hili, qala fi wa min al-hujjati aidan fi annahu azza wa jalla ala al-arshi fawqa as-samawati as-sab'a anna al-muwahhidin ajma'in min al-arab wal-ajami idha karabahum amrun aw nazalat bihim shiddatun rafa'u wujuhahum ila as-samaa yastaghithuna rabbahum tabaraka wa ta'ala. وهذا أشهر وأعرف عند الخاصة والعامة من أن يحتاج فيه إلى أكثر من حكايته.
لأنه اضطرار لم يؤنبهم عليه أحد ولا أنكره عليهم مسلم. انتهى كلامه رحمه الله. Katika dalili yasema na hujja kuwa Allah yuko juu ya arshi yake ambayo iko juu ya mbingu saba, ni kuwa watu wa tauhidi wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, jambo zito likiwapata, wakiteremkiwa na shida, hunyanyua nyuso zao juu, wataka msaada kwa Mola wao. Hata hawa jamaa zetu wakipigwa na matatizo, angalia juu, ya Rabbi, nani ankwambia yuko juu? Fitra. Asema hapa, na hili jambo ni mashuhuri zaidi, lajulikana na watu wa elimu na wasiokuwa na elimu, watu wote walijua hili. Yani haihitaji zaidi ya hili kulitaja tu, kila mtu alifahamu, kwa sababu ni mtu alazimika kufanya hivyo ittiraran, si kutaka kwake, ni maumbile yake, ameumbwa kuwa ajua kuwa Mola wake yuko juu, na hakuna mtu aliyemlaumu yoyote katika anayefanya hivyo au akamkataza. Hakuna Muislamu yoyote amemkataza mwenzake, mbona uangalia juu wewe, angalia huku na huku. Ushasikia hii? Unasikia? Kuna tukio lilitokea, nakumbuka tusoma skuli, primary school, iliulizwa swali kama hii, ili la where is Allah? Sote tulijibu kuwa Allah yuko juu, tulikula fimbo wewe. Na mimi nakumbuka mmoja wao, na hata sijui akida wakati huo, watoto, isipokuwa wale ambao wasoma madarasa za kikhurafi peke yao ndio wanaandika everywhere, hao wampata. Tukaambia wote walisema yuko juu wasimame, ile A B C D, ile moja ilikuwa ni juu, maana tujibu haraka haraka tujua ni hivyo. Sikutaka kwetu, ilikuwa ni fitra. Allah amsamee bwana, yule mwalimu alitutandika sote, tulisimamishwa karibu nusu ya darasa, simameni hapa, fimbo kweli kweli, lazima useme. Kisha baadaye tukija kusoma aqida, kumbe yule mwalimu alikuwa antudhulumu bwana. Allah isamehu, Allah yarhamu, shafariki isamehu. Lakini jamali tupiga fimbo tuseme lazima kuwa yuko kila mahali, lakini ilikuwa fitra haikubali. Hata baada ya kuambiwa pia wajikuna kichwa, vipi? Yani haikubali fitra yangu kuwa Allah yuko kila mahali. Allah yuko juu, ilmu yake iko kila mahali, aona kila kitu, hahitaji kuwa hapa katika ardhi ili aone. La, sawa'un minkum man asarra alqawla waman jahara bih waman huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti baina ya siri na iliyokuwa wazi mbele ya Allah, yote ni sawa. Bali wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Wacha kuzungumza ndani ya nafsi yako sahihi kile unachozungumza na nafsi yako, Allah akijua, ajua hadithu nafs, ya'lamu sirra wa akhfa. Na akhfa ni hadithu nafs, Allah yajua subhanahu wa ta'ala, yuko juu, ajua yote haya yanayojiri katika huu ulimwengu. Qala wal adillatu ala uluwi llahi ala khalqihi kathiratun la tuhsa, dalili nyingi sana haziwezi kuzidhibiti idadi yake. وقد دل على علو الله الكتاب والسنة والإجماع والفطرة والعقول. دليل زكوى الله yuko juu katika Qur'an. Qasim toa aya wallahi yuko juu, si ya kufikiriwa hiyo. Allahu fi sama, toa aya haraka haraka, ama inkuja ukashtuka ile swali ulikuwa utarajii. Je, nkija la pili toa hadithi iko Ar-Rahman arshi istawa, simehitaji hapa, hatua nyingine hiyo nishaisema. Nani katika watoto wanayo? Wewe taja aya. Sabaha lillahi ma fi samawati wa huwa azizul hakim. Wewe ulizo kuhusu wakati wa swala, sema salunaka anil mahid bana, ambia inna salata kanat kitaban mawquta. La, bado bado.
Nani hapa mwingine zote? Ishakuja Qasim? Au usiniambie bwana. Muadh, Ar-Rahman arshi istawa ishatajwa. Nyingine Sabbih isma rabbikal a'la, nyingine Subhan rabbiyal a'la ni katika sujud, nataka aya. Ni sawa hiyo? Ha? Ziko nyingi bwana. Aya basi wache. Hadithi moja nikutwenda, kuna wengine wajua walala. Hadithi wewe wajifiche wewe. Mtoto Hussein wajifiche. Ushahifadhi hadithi kwa Allah iko juu. Huyo ajifiche, usijifiche. Wajua hadithi? Ama jifanye si yeye. Wewe nakwambia, wewe uliko nyuma nguzo. Wajua? Hujui. Wajua hataja. Taja hadithi ya kuwa Allah iko juu. Nende kule nyuma. Hakuna. Tayeb. Ha? Alayhi salam. Aina Allah? Allah barakallahu fik. Hii hadithi ni awdah al-ahadith. Mtume sallam alipomuuliza yule kijakazi aina Allah, qalat fi samaa, Allah iko juu. Hii jawabu anjibu mbele ya Mtume sallam. Leo weza kumuuliza mtu aina Allah, hajui kujibu jawabu ila kijakazi mchungaji mbuzi wakati wa Mtume sallam. Aulizwa aina Allah, qalat fi samaa, man ana anta rasulullah, qala atiqaha fa innaha mu'mina. Kadhalika hadith irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, ala ta'manuni wa ana aminu man fis samaa. Na katika ishara pia Mtume sallam katika Hajjatul Wadaa alipotoa ile khutba akauliza masahaba hal ballaghtu, kisha akawa anyosha kidole juu asema Allahumma Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Nishafikishia ujumbe, washuhudia kwa nimefikishia. Na katika akili ni kama vile tulivyotaja, tulitaja ile mfano ya kiakili na fitra. Allah ameumba watu katika hali hiyo. Na kama wewe huamini haya tunayozungumza ya fitra, usiende mbali. Mtoto wako wewe unayekataa mtoto wako uliyemzaa, nenda nyumbani kamuulize Allah yuko wapi. Sikiliza jawabu, usimchape, lakini nakuomba usimchape, manake atakuwa wahabi siku hiyo. Yule baba atakwambia tunkuwa tazama wahabi. Wewe itikadi ya kiwahabi ilitoa wapi? Ni fitra ya Allah. Usimwite mtoto wako wahabi, ni fitra ya Allah, ameumba namna hiyo. Wala majala huna libasti hadhihi aladilla, si sehemu yake hapa. وفي رفع الطرف إلى السماء دلالة على أهمية استشعار مراقبة الله تعالى. كذلك katika fawaid ya Mtume sallama kunyanyua jicho lake juu ni kuwa mtu ahisi kuwa Allah amuona, sababu ile aliyoko juu akuona kile unachokifanya. Wa annahu subhanahu muttali'un ala ibadihi, awaona waja wake wote wanaoyafanya. Alimun bihim la takhfa alayhi minhum khafiya, ni mjuzi ayajua yote ya waja wake, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna azimata al-umuri biyadihi, mambo yote yako katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, analolitaka Allah litakuwa, asilolitaka aliwi. Wajua hivyo eh? Si kung'ang'ana kwako. Waweza kumwona mtu ameng'ang'ana we mpaka mwisho nshika matavu, kinaendako haendi. Dunia maulak ante, hii dunia ya Allah ya akhi, yana si yako. Allah ndio anachokitaka kitakuwa, ambacho hataki hakiwi. Huwezi kushindana hapo katika hilo. Wewe fanya, haikuwa alhamdulillah ala kulli hal. Qala وقوله صلى الله عليه وسلم في هذا الدعاء اللهم إني أعوذ بك إلى آخره، الاستعاذة سبق بيان معناها وأنها اعتصام بالله عز وجل والتجاء إليه سبحانه. الاستعاذة tumetangulia kutaja huko nyuma kweli, na kuwa ni kushikamana na Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ili azuie jambo la shari lisikufikie wewe. Kwa hiyo wakimbia ile shari, wakimbilia kwa Allah ili ya kuhifadhi ile shari sikupate.
وفي هذا الدعاء التجاء إلى الله عز وجل بأن يحمي العبد من أن يقع في شيء من هذه الأمور المذكورة. Na katika hii dua ni kuwa mja akimbilia kwa Allah amuhifadhi mja huyu kutokamana na kuangukia katika haya mambo yaliyotajwa hapa. وهي أن يضل أو يضل أو يزل أو يزل أو يظلم أو يظلم أو يجهل أو يجهل عليه. Na hizo zote tutazieleza hapa mbele. Haya ndiyo ajilinda na Allah yasimpate. ومن المعلوم أن من يخرج من بيته لا بد له في خروجه من مخالطة الناس ومعاشرتهم. Anayetoka nyumbani lazima atatangamana na watu, lazima. Wewe toka nyumbani, ikiwa ni mtoto yuenda madrasa atatangamana na vijana wenzake, ikiwa ni mtu mzima aenda kazini atatangamana na watu kule kazini. Yani kila mtu atangamana na watu lazima. Hili ni jambo ambalo huwezi kuliepuka. Wanasihu li nafsihi, yule anayejitakia khairi nafsi yake, yakhafu an yubtala bisababi hadhihi almukhalatati walmuashara bil'uduli 'an at-tariq alqawim walmaslak almustaqim alladhi yanbaghi an yakuna alayhi almuslim. Yule anayejitakia khairi aogopa asije akaonjwa na mtihani kwa sababu ya kutangamana na hawa anaotangamana nao, ikawa ni sababu ya kumuondoa yeye katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo ile njia ambayo Muislamu atakikana awe akiifuata, mwenye kujitakia kheri aogopa asije akaikosa. Na wengi katika wale ambao wameikosa hii njia, wallahi kuna watu waishi katika ulimwengu wamesahau kabisa kuwa iko siku watarudi kwa Allah. Wengi sana wamesahau kabisa, haswa sisi vijana, hata imekuwa hatari. Wewe ukiangalia kwa mfano nisba ya vijana wanaohudhuria katika vikao hivi vya ilmu na wale ambao hawahudhurii, ipi nyingi? Wallahi hatari mpaka yatishia. Na nishawahi kuwatajia kwa kila kijana ambaye hata siku moja umwone amebeba kitabu hivi hudhuria darasani ama ajishughulisha na ilmu, huo ni mzigo katika ummati Muhammad. Wallahi mzigo. Katika sababu za udhalilifu wa Uislamu mmoja ni huyo. Mwatafuta mbali nyinyi, munao wengi tu mitaani, mwambie tu, hey, akhi wewe huwezi kuweka muda kidogo ukaenda ukakaa ukatafuta ilmu ukamjua Mola wako. Kuna vijana wajiona wameendelea, ukiona mwanzo siku hizi kuna hii tabia, utamwona kijana amevaa sijui shanga mkononi, akishavaa ile shanga ile, kinachofuata bangili moja, ile bangili sijui la nini lile huvaa hapo. Mbona kunani bwana? Unajua hii silaha unaambiwa na nani unataka kupigwa wewe? Isipokuwa tabia yako mbovu wewe, wataka kudhuru wenzako. Na wengine hudanganywa ati ni dawa sijui ya maradhi gani, rheumatism la yaziduka illa wahnan, urongo mtupu, hakuna chochote, waingia kwenye shirki wal iyadhu billah bure. Kama yule mmoja katika masahaba aliyovaa Mtume sallam akamwambia, mimadha, kwa nini wavaa hii chuma? Min alwahn. Qala la yaziduka illa wahnan, hayo maradhi yatazidi zaidi, hakuna chochote unachopata. Mlikwenda hospitali gani ukaambiwa chuma ukikivaa hapa yaingia sijui mineral ndani ya nini sijui vitu gani, vituko hivi. Sasa ndio hawa wajiona wanaendelea. Kijana akishavaa jijinzi andie kanusu gade, nusu makalio hapa, atembea huko adunda, jiona anaendelea. Mjinga wewe, watu wako wapi? Watu waenda akhera, wewe unkaa tu hapa. Watu wafikiria mambo ya maana, nyinyi mka wewe Muislamu wewe. Subhanallah. Sasa hivi waweza kuteleza ba chini ankufa. Mwanzo saa hii muna mifano mingapi ya watu hufa hawana chochote sana, alala hakuamka tena, atamka akhera siku watu watakapofufuliwa. Alala huyo ashakwenda. Si mbali huu mwaka tumezika wangapi namna hiyo sasa? Wangapi na wangapi tumewazika namna hiyo? Vijana wadogo kabisa. Lakini wengi hii njia Muislamu anatakana asimame ajiogopee nafsi yake asije akaiwa. Wallahi Uislamu ni neema.
Ni neema, ichunge, usije ukaikosa. Kuna wengi wameikosa. Usione wewe wastahiki sana, umezaliwa katika familia ya Muislamu, basi watu wankulia ni Waislamu, kuwa wewe wastahiki sana. Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua, basi chunga hii neema. Yataka shukrani, na shukrani ni amal. Shukrani kwa kukiri ile neema ndani ya moyo wako na kutamka kwa ulimi kumhimidi Allah na kumshukuru. Qala وذلك قد يكون متعلقا بالدين بأن يضل أو يضل. Katika njia zile ambazo Muislamu atakana ashikamane nazo, yawezekana yafungamana dini, isije ukapotea au ukapoteza watu, au wewe mwenyewe ukapotea ukawa sababu ya wengine kupotea. Mwingine aweza kupoteza na wewe waweza kupoteza wengine. Au mutaalliqan bi amri dunya, na kuna mambo ambayo yafungamana mambo ya kidunia, bi an yadhlima au yudhlama, ukamdhulumu mtu au wewe ukadhulumiwa, hii yafungamana dunia. Au mutaalliqan bi sha'ni al-mukhalatin wal muasharin bi an yazilla au yuzalla au yajhala au yujhala alayhi, au yafungamana na wale unaotangamana na wao, ukateleza ukamkosea mwenzako, au mwingine akakutelezesha kuingiza katika jambo ambalo ni la makosa, au ukawa wamfanyia mwenzako ujinga, tabia ya kijinga ukamfanyia, au yeye akakufanyia hilo jambo. فاستعاذ من جميع هذه الأحوال بهذه الألفاظ البليغة والكلمات الوافية الدقيقة. Mtume sallam adhiya zake maneno wayaona ni machache, lakini amebeba maana makubwa sana ndani yake. Kwa hivyo haya yote akajilinda na Allah kutokamana nayo. Wa qawluhu Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla, fihi ta'awudhun billahi min ad-dhalal. Hapa kuna kujilinda na Allah kutokamana na upotofu. Wa huwa ضد الهداية, kinyume na uongofu. Wa su'aluhu tabaraka wa ta'ala al-i'adhata min ad-dhalal mutadamminun talaba at-tawfiq lilhidayati. Na kule kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na upotofu, ndani yake kuna kumuomba akupe tawfiki ya nini? Talaba at-tawfiq lilhidayah, ni kuwa kama wataka Allah akuwafikishe katika uongofu, yani kinyume chake, usipotee ili uongoke. Wa qawluhu an adilla, ay an adilla fi nafsi bi an artakiba amran yufdi bi ila ad-dalal, yani nisije nikapotea kwa nafsi yangu, bimaana nisije nikafanya jambo ikawa ni sababu ya mimi kupotea. Au aqtarifa dhanban yajnahu bi an sabili alhidayah, au nikafanya dhambi ikawa itamili na mimi kutokamana njia iliyonyooka ikanipeleka katika nini? Upotofu. An adilla ay fi nafsi, kapotea mimi mwenyewe nikawa sababu ya kupotea. Wa qawluhu au udalla ay an yudillani ghairi min shayatin al-ins wal jinn alladhina la hamma lahum illa idlalu an-nasi wa sadduhum an sawa'i as-sabil. Pia umuomba Allah isije ukapotezwa na mwingine katika mashetani watu na mashetani majini, ambao wao hawana isipokuwa hamu yao kubwa ni kupoteza watu na kuwazuia katika njia iliyonyoka. Na hili pia sasa hivi mashetani katika watu na majini wamekaa wakupangia wewe Muislamu wakupoteza, lakini utakuta mtu habari hana, yani unaona kama mbe mimi basi watu watakaa kwa ajili yetu sisi bwana, mughaffal. Wakati wasoma katika Qur'an, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Haya mambo Allah amezungumza katika Qur'an yako wazi, yako wazi kabisa. So wamuona Muislamu mughaffal, mughaffal kweli, na ukimwangalia juu mpaka chini, yeye ashaingia katika mipango yao, yeye ashafuata ile mipango yao. Na hili zaidi zaidi wao walenga nani? Walenga vijana wa Kiislamu sana, walenga wao, sababu ukishaharibu ile jaili ile ya vijana, ukishawaharibu basi khalas, miaka 10 tu wale wazee wataondoka ondoka, utapata hawa ndio sasa watawala Ambao ni watu vichwa maji, hawana kitu kichwani, hafahamu chochote. Nyie angalieni kwa mfano, wacha nipasue parwanja. Hawa wanasiasa hawa kila siku wenda makanisani, hawa kila siku wapata clip wenda makanisani, si mazumbukuko hao. Utaona mvaa makoti na matai, kumbe wewe huwezi kusoma qulillahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Hii aya tu ya kutosheleza wewe kuwa wewe ni mjinga wa mwisho. Vipi utakwenda mahali panapomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, aambiwa na mtoto eti watafuta uongozi, wakati anayetoa uongozi ni yule anayetukanwa pale. Wewe una wazimu? Hupati bwana. Nani anakuambia upatikana boksini? Hata marungi pia uzo kwenye maboksi. Mvipi hawa? Tena mtu Muislamu ya akhi, Muislamu wewe kweli Muislamu, wasoma hii aya, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Ama hamuamini? Wacha kwa waumini. Asimame jitu jabbar mbele ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, yule mfalme jabari muovu. Allah asema nini? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, kisha yasemaje? An ataahu Allahu almulk. Nani alimpa ufalme? Nani muovu? Allah subhanahu wa ta'ala. Kumsije mkaingia katika matatizo ya kufur wal iyadhu billah na shirk, eti waona utapata kitu, hupati. Mimi nawaambia mpati. Mwamkasirisha yule anayetoa. Anendeni, endeleeni, endeleeni. Chapa siasa sio ndani ya ninio. Mimi sijui ni mara nyingine waimba, mara nyingine wafanya nini, mara nyingine basi ana chochote huyo ni mtu tu wa mtaani, hana uongozi, ana chochote, anataka aitwe mheshimiwa. Kuna watu kama wanrengwa hivi, akitembea na shashamia kitambi chake kile mheshimiwa. Mheshimiwa nini wewe? Ikiwa wewe huna cheo chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna lolote. Naogopa wallahi, kuna watu waweza kusema maneno wallahi ikawa ni sababu yeye kukufuru akatoka katika Uislamu. Kalima yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufr. Kujipendekeza ukatamka neno wewe labda ikawa ni sababu ya wewe kuangamia, huwezi kujua. Chungeni nyinyi. Ati kule ndo kwenye kura nyingi. Kwani wangapi wanshinda hizo kura nyingi alafu hawakuwa viongozi hapo? Leo hiyo inaanza leo hiyo. Na wakumbusha, qulillahumma malikal mulki, anayemiliki ufalme wote ni Allah, mupende mkatae. Tu'til mulka man tasha, wewe ndio unayempa uongozi unayemtaka wewe. Anendeni mkamkasirisha anayetoa. Ati yani walillahi almathalul a'la. Allah hakisiwi na viumbe wake. Lakini tusemeni qiyas al-aula yakubalika katika aqida. Hivi mimi ndiye mmepewa unga nganyize mfano, kisha wewe wantukana, wewe waniudhi binadamu, basi niwe na imani ya dini, sitojali matusi yako. Lakini sasa kama wewe huyo mtu wa matusi wewe, kisha waje kwake hampe na mimi, kebondoka hapa, jinga mkubwa, ndoka hapa, pate nini wewe? Na wewe wantukana tu hapo siku zote, hukubali wewe kutoa. Wacha mbali nyinyi mnaojitia kwenye siasa na hamuelewi chochote katika dini, mjitia kwenye siasa nini? Mtu tu akawa chama cha pili kule, basi hata kuzungumza naye hutaki. Kisha hawa hawa wakizungumza jambo la dini, unajua Waislamu watakana wewe kitu kimoja, mngeanza nyinyi mwanzo. Mambo ya dini msiyazungumze. Tuje hapa. Na hapa tuwaingilie viongozi, tuwaingilie hawa waongo wanasiasa, atakuitwa mheshimiwa hana cheo chochote. Jumapili Jumapili tuatafuta kanisa ile, tafuta kanisa lile, tafuta kanisa lile. Kila Jumapili ajitafutia mahali ajiingize. Wengine washakuwa wacheza magospel, wengine wafanya baba we. Baba we, ila ain. Ufalme anayotoa na uongozi nani? Allah. Anaenda kamuudhi. Kamuudhi.
Atolewe maboksini. Haya, wa qawluhu, basi wao washalielewa hili. Au azilla au uzalla min azalla wa hiya al-athra, mtu kuteleza. Wadhālika bi an yahwiya al-insanu an tariq al-istiqama, mtu akawa atapotoka katika ile njia ya istiqama anayotakana kuwa nayo. Wa min dhalika qawluhum zallat qadamu fulan, ay waqa'a min 'uluwin ila hubut, bimaana ameanguka, alikuwa juu akashuka chini. ويقال طريق مزلة أي تزل عليه الأقدام ولا تثبت, njia inayoteleza. والمراد هنا الوقوع في الذنب من حيث لا يشعر تشبيها بزلة الرجل. Na hapa inakusudiwa ni mtu kuangukia katika dhambi bila yeye kujijua. Wa qawluhu azilla ay min nafsi, nisije mimi mwenyewe nikateleza. Au uzalla ay an yuqi'ani ghairi fi zalal, mwingine akanitia mimi kwenye nini, kuteleza na kukosea. Wa qawluhu au adhlima au udhlama min adh-dhulmi wa huwa wad'u ash-shay'i fi ghairi mawdi'ihi, kukiweka kitu mahali ambapo sipake ni dhulma. Wa qawluhu au adhlima ay nafsi biiqa'iha fi al-khata, nisije nikaidhulumu nafsi yangu kuiangusha kwenye makosa. Wajarriha ila al-ithmi, nikaivuta katika madhambi. Wa ghairi bi an a'tadi alayhi au atasarrafa fi mulkihi bighairi haqqin, au nikamdhulumu mwingine kwa kumfanyia uadui, nikatasarraf katika milki yake bila ya haki, kawa nimemdhulumu. Au analuhu bishay'in min al-adha was-su', au nikamuudhi kampata na jambo baya. Wa qawluhu udhlama ay an yadhlimani ahadun min an-nasi fi nafsi au mali au 'irdi, na najilinda na wewe mtu asije akandhulumu katika nafsi yangu au mali yangu au heshima yangu, si kundhulumu, asije mtu akandhulumu. Na hili leo yatakana uliombe sana. Jamaa wamekuwa wadhulumiana sana. Saa nyingine unaweza kudhulumiwa huku wewe waona hivi, haya bana upigwi, wadhulumiwa, lakini wallahi alazim kuna mahali mtu ajipeleka mwenyewe adhulumiwe, ndio angalau apate haki yake fulani, lakini lazima adhulumiwe. Dhulma imekuwa ni jambo la kawaida kwa watu, yani kama kuna watu kukibaruani kudhulumu. Wewe fikiria mtu amepewa kwa mfano wadhifa wa kazi fulani, haswa haswa katika serikali, amewekwa kazi yake yeye kusajili jambo fulani fulani ambalo ni la dharura kwa watu. Yeye kazi yake ni kufanya hivyo, amepewa na serikali, wewe fanya hivi. Lakini subhanallah, ukifika pale hufanyiwi wewe mpaka uchote. Mchotee ni kufanyie, kisha ajifanye ita majina mazuri, chai bwana, taka chai, na haufanyiwi wewe mpaka ufanye hivyo, upati chochote. Usipotoa upati. Dhulma. Mtu akaona ni jambo dogo leo yuko kazini pale. Wallahi hayo ukiyazungumza utayamaliza dini. Ni mtu amche Mola wake, riziki yake iwe ni halali tu. Wewe itafute ya haramu itavuja hiyo, kama utafikiri unshika chungio na maji wa mwaga, waona yaisha tu, haibaki kitu, haibaki. Juzi tu bwana umeona mwenzako uko naye mwatembea, mara ghafla anajigari kubwa, kumbe hasi hata mfanya kazi, anjepa huko jepa huko jepa huku, ampewa cheo fulani tu, ajepa mara ghafla tembea, mara na jumba sijui, mara na sijui vituko gani, mara ile kazi ya nshiko anaiba mpokonywa, mara sharudi tena yuko naye mtaani. Uonaje kulikuwaje huko juu? Atuache bwana, huku huko tu afadhali. Amfika karudi, ukuonaje huko? Afadhali huku bwana, hamna stress huku. Ana dhiki huyo. Sikudanganya, mwache kwa sababu wako wengi huku mtaani. Kwa hiyo dhulma kitu kibaya sana. Wa qawluhu au ajhala au yujhala alayya min aljahl wa huwa ضد alilm, ujinga kinyume na ilmu. Wa qawluhu ajhal ay af'alu fi'la aljuhala, si nikafanya kitendo cha watu wajinga. Au ashtaghila fi shay'in la ya'nini, katika ujinga mtu kujishughulisha na jambo alimuhusu. Kuna watu wao wamekaa kazi yao tu, alafu hii nini? Vipi ile ulifanya nini alafu? Esh khussak. Esh khussak ya akhi, mwache kila mtu na shughuli zake bwana.
Kwa usimshughulikie mtu jambo ambalo alikuhusu, achana nalo, usishughulishe. Usiwe kila saa wachungulia tu huyu ana nini, yule ana nini. Na katika mambo ya kuhusu ni maasi, sababu Allah amekukataza usiingilie. Maasi ni katika mambo ambayo hayakuhusu. Au ajhala alhaqa alwajib alayya, au nikajifanya sijui ile haki ambayo ni wajibu mimi kuitekeleza. Watoto wako wana haki juu yako, jifanye hamnazo, uelewe. Mkewe umfanyie haki yake, wazazi wako wafanyie haki yao, na wewe wajua. Pia hii yaingia hapa. Wa qawluhu au yujhala alayya, ay an yajhala ghairi alayya bi an yuqabilani muqabalata aljuhala bisafahati walwaqahati wassibabi wa nahwi dhalika. Pia mtu asije akanifanyia mimi ujinga, yani akanikabili mimi na kitendo cha watu wajinga, bisafaha, kwa usafihi na maneno machafu na matusi akanitukana. Pia hili yatakana sana. Niwaambia watu waishi, wao mwana mtu yatembea azungumza peke yake, yuko barabarani katikati, ukipigioni wewe uone njia wewe, kutukana kweli kweli, na yeye ndio yuko katikati ya barabara atembea. Sasa hawa pia atakaumuombe sana Allah kuepushe na wao, maana wako wengi kweli. Mtu ana yake yeye atakayeteremshe kwako, yani atembea tu, yani ukimkosea kidogo tu hapo ndo ampata mahali pa kuteremsha dhiki zake zote itakuwa wewe. Bwana basi bwana ishi nini? Kumbe bado mengine yambakia, yataka kuyatoa yeye. Allah almusta'an. Hii dua muhimu wallahi alazim. Manake haya yote unazungumza sasa yako mingi, ujinga na nini, mambo yako mingi sana. Qala waman salima min alghalati ma'a ghayrihi fi shay'in min hadhihi alkhisal ومن أن يغلط معه غيره في شيء منها فقد عوفي وعوفي الناس منه. Nini kweli? Yule ambaye atasalimika na yote mawili, adhlima udhlama ajhal yujhal, akisalimika na yote mawili huyu, basi yeye atasalimika na wengine watasalimika na yeye, watu wataishi na amani na yeye. Falhadithu fihi ta'awudhu min hadhihi al-umuri min at-tarafayn, pande zote mbili wajilinda na Allah katika pande zote mbili, usije ukafanyiwa wewe ama wewe ukamfanyia mwenzako. Wa min tarafi almuta'awwidh nafsihi, mwanzo yeye, min tarafi almuta'awwidh nafsihi wa min tarafi an-nas alladhina yalqahum wa yahtaku bihim, kutoka kwake yeye asiyafanye haya mambo na wale anaotangamana na wao pia wasimfanyie yeye haya mambo. وكان بعض السلف يقول في دعائه اللهم سلمني وسلم مني. Baadhi ya salaf walikuwa wakiomba dua, yani mimi mwenyewe nisalimishe na uwasalimishe watu kutoka na mimi, sababu wewe pia waweza kuwa ni sababu ya kuwatia watu dhiki. ومن كان هذا شأنه سالما من شر الناس والناس سالمون من شره فهو على خير عظيم. Yule ambaye yuko katika hali bi maana yeye amesalimika na shari ya watu na watu wamesalimika na shari yake, basi katika khairi kubwa. Waweza kumwona mtu, ndio maana wasikia bwana mashallah fulani bwana haudhi mtu ya akhi, mtu aishi na watu vizuri na nini, si eti hana shari, Allah amemjalia shari yake ambaki nao mwenyewe, hamdhuru mtu na shari yake, wala yeye pia hakuna mtu ampata na shari yake. Na hapa ndiyo neema hii, utaishi kwa raha kabisa. فهذا دعاء عظيم ينبغي على المسلم أن يحافظ عليه كلما خرج من منزله. بلا شك ni dua adhim, yampasa muislamu adumu katika kuiomba dua kila anapotoka nyumbani, liyakuna multajian ila Allah wa mu'tasiman bihi subhanahu min an yanalahu shay'un min tilka al-umur, awe ajilinda na Allah na kutaka ulinzi wa Allah lisije likampata lolote katika haya mambo. Thumma alayhi ma'a hadha al-iltija an ya'khudha bil asbab, pamoja na haya basi na afuate asbab. Si waomba hii dua kisha wewe ukitoka nje uenda kutafuta masafihi safihi wachokoza. Sasa hapo utakuwa kufuata asbab. Fayahdhar ashadd alhadhar min ad-dalali waz-zalali wadh-dhulm wal-jahl. Kwa usiombe Allah kuepushe na haya kisha marafiki zako waovu eti enda maskani. Kuna mmoja haswa tulab alilm haifanani kabisa, na hii ni kwa watu wote, lakini hasa zaidi kwa tulab alilm. Talib ilm bwana keti maskani bwana, talib ilm jana keti maskani jana. Kisha utawapata wale wazee keti maskani. Kuna wazee bwana, wazee umri ushakwisha. Samanini, sikusudia wazee hapa, mashallah hudhuria darasa, wale wazee wa dhumna.
Ayani waweza kumwona mzee wallahi subhanallah baada al-asr mpaka maghrib amekaa katika kikao cheza karata cheza dhumna. Wewe wafa sasa hivi bwana, umri kwisha. Kuna mzee mmoja alikuwa nikisema hivi basi ma andak kalam ghair hadha anta, wewe ananiambia hivyo, ashafariki Allah yarhamu. Alikuwa akiniambia kila siku, ya akhi tkallam fi al-urus waz-zawaj wa kul yawm janaza janaza, الناس yamutun yamutun, hata kusikia mauti. Alikuwa akihudhuria darasa Allah yarhamu. Almuhim, kuna watu wapoteza umri katika mambo kama haya. Kisha amuona kijana nshika dini yake yuenda darasani, basi wewe hata kidogo ukae na wazee. Kwa nini nkae? Si ndio utajua yale mambo yanaendelea, hata mkizungumza kwa madarasani mtaelewa mambo gani. Twayajua yote, simopoteza muda tu nyinyi. Mmekaa mwapoteza muda tu. Ati wazee wacheza mechi za dhumna. Zamani alikuwa kucheza mpira mechi, sasa shazeeka acheza dhumna. Mmoja anambia mimi ndo referee wa dhumna. Watoka watu majengo enda Kongowea kwa mfano, tuenda game nini wakati kap, kap. Ya jamaa tudayyi'una awqatakum fima la yanfa. Wallahi usipoteze umri wako, utautamani umri wakati unapofikiwa na mauti. Utumie katika kheri. Kwa usiwe wewe wasema naomba hii dua kisha marafiki zako ni hao, sababu utakuwa ni muongo katika kuomba kwako. Omba hii dua na ufuate asbab, jiepushe na watu wa dhulma, jiepushe na watu waovu, jikete na watu wa kheri, uwe mkweli katika dua yako kama hii. Mwisho wasema fayakunu bidhalika jami'an baina fi'li al-asbabi wal-isti'anati 'alayha billahi tabaraka wa ta'ala. Kuna baadhi ya dua huwezi kuomba kama ufuati asbab. Kwa mfano kama hii, na mfano mwingine wanaotoa mara nyingi ili ieleweke. Huwezi kusema kijana we waomba upate mtoto na huoi. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini si waomba dua, ya Rabbi ruzuku mtoto wa kheri, una mke? Asina. Sasa waombea nini? Wewe waomba dua mwanzo pata asbab. Oa, ukishaoa muombe Allah kuruzuku watoto wa kheri. Alafu sasa huyo anayeomba mtoto wa kheri ukimwangalia mwenyewe hana kheri. Ile sababu wajua, sababu ukimwangalia mwenyewe muhuni kweli kweli. Na wengi waweza kumpata baba muhuni, lakini mtoto wangu bana nataka aende tahfidhu, na wewe hutaki kusoma. Hakuna baba ambaye hamtaki mtoto wake kheri, lakini anza wewe kuwa mfano mzuri kwa yule mtoto wako. Na wengi katika wa vijana humu humu ukiwaeleza haya hawataelewa. Akishakuwa na watoto sasa lo aogopea watoto wake asije akapitia yale aliyopitia. Lakini sasa wewe kuwa mfano mzuri, badilika ili yule mtoto awe na mtu anayemuiga mbele yake. Hizi ni katika sababu. Kwa hivyo kuna dua wewe waomba, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Qurrata a'yun ni pale mtu anapomuona mtoto wake afanya ibada, mtoto wake ajikaribisha na Allah, mtoto wake yuko na watu wa kheri. Ile ni pumbao la macho kwa yule mzazi. Lakini wasema qurrata a'yun, kisha wewe ukirudi nyumbani wala magati pale nyumbani mbele ya watoto umewasha nini, aitwaje, TV, vipindi vya ajabu ajabu na sijui film na nini, kisha hapa wamuomba Allah kwa mtoto wako atakaye kheri. Awe wa kheri vipi wewe hujafuata sababu? Ukiomba dua kama hii na wewe ufuate nini? Asbab zitakazokuelekeza katika lile unaloliomba. Kwa usilaumu ukasema mbona dua yangu bwana naomba kila siku, wafuata asbab Allah alizoziweka. Ukifuata Allah subhanahu wa ta'ala atakupa unachokitaka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.